Hiyo imetolewa na afisa mratibu shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa Tanzania Bara, Bi Mwanaisha Ramadhani Kondo, wakati wa mahojiano maalum na ZBC. Bi Mwanaisha amesema wapo baadhi ya wanawake ambao wanatarajiwa kuwa kina mama wa baadaye wanavaa nguo zinazoonyesha sehemu za maungo yao.
Sisi kama wanawake tumepewa kipaumbele kuwekewa siku yetu hii ya wanawake duniani. Kwa hiyo wanawake tujitambue. Wanawake tujitambue kwa sababu tunaona akina mama wengi, wanawake wengi ambao ndio kina mama wa baadaye wanavaa mavazi ambayo sio rasmi. Hasa ukizingatia mwanamke ni mtu muhimu katika familia. Wanawake mpaka kuna misemo watu wanasema kwamba hii siku ya wanawake, lakini wanawake wenyewe hawajitambui. Lakini wapo wanawake ambao tunajitambua, lakini wale wanawake ambao bado hawajajitambua tunawasihi wabadilike, wawe katika ujanajike zaidi, wajitambue, yani wasivae mavazi ambayo sio rasmi na kuwadhalilisha wanawake wengine.
Afisa Omar Hamisi ni afisa mipango ofisi ya uratibu wa shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa Tanzania Bara, amewataka wanawake kutumia siku hiyo vizuri na kutambua kuwa wao ndio kiungo katika familia na wana mchango mkubwa katika jamii.
Mimi kama mwanamke napata faraja kubwa sana watu kujua kwamba kumbe na sisi wanawake tuna siku yetu ambayo tunatakiwa kuadhimisha. Kiupande wa maendeleo, bila mwanamke hakuna maendeleo. Kwa mfano kama mwanaume unaambiwa mipango ya mwanamume au maendeleo ya mwanamume, mwanamke yuko nyuma. It means kwamba wanawake tuna power kubwa sana katika kuleta maendeleo ya jamii. Vile vile katika wanawake, sasa hivi wanawake imekuwa ni chachu sana maendeleo. Tukiangalia katika ngazi mbalimbali za viongozi, wanawake tunashika nyadhifa tu kubwa kubwa za viongozi. Lakini vile vile katika nyanja ya elimu, ukienda hata chuo kikuu, kama mimi sasa hivi ni mwanafunzi wa UDSM. Tupo role ya wanafunzi 70, lakini wanawake ni 90%. 10% iliyobaki ni wanaume. Kwa hiyo ni mojawapo ya kusema kwamba wanawake yani tumeibuka na tumeamka katika sasa hivi, yani katika ulimwengu huu tunaoenda nao.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila ifikapo Machi 8 ya kila mwaka, ikiwa na lengo la kutambua mchango wa wanawake katika jamii. Sauda Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.